Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Bila shaka kuna wengine labda ufradha hawajawahi kusikia hata mara moja. Sawa, Umoja wa Francisco Dar es Salaam, lakini wote ambao wamefika siku ya leo hata ikiwa hawajui ufradha wamekaribishwa sana. Ni siku ya pekee ambayo tunatumia kila mwaka. Ile siku mara nyingi ni Jumamosi inayofuata sherehe ya Mtakatifu Francisco tarehe 4 mwezi wa 10 kila mwaka. Basi sisi wa Fransiskani wote wanaoishi katika jimbo kuu la Dar es Salaam tukusanyike pamoja, tuadhimishe kwa pamoja kwa kumshukuru Mungu ya maisha yetu ya Francisco. Mtakatifu Francisco ametuonyesha njia kufika kwa Yesu, na tumefurahi kushika njia hii, na pia tuna furaha kubwa kuwaonyesha wengine amani na umoja na salama. Mtakatifu Francisco ameishi na ametufundisha, na sisi tunajaribu kushika. Basi leo tumekusanyika hapa sehemu tofauti, sababu mara nyingi mimi sijawahi kuona kwamba tumeadhimisha nje ya Msimbazi, sivyo? Kila mwaka tulizoea kwenda Msimbazi na ilikuwa sehemu ya kuona umoja wetu, lakini basi mwaka huu tupo katika sehemu nyingine wanapokaa masista wa Kifransisko kama walivyojitambulisha mwanzoni, na tunaona kwamba panafaa na tunamshukuru Mungu kwa hayo yote, na tunaweza kuanza ibada yetu. Mwanzoni tumesikia kwenye mwisho wa hiyo tuseme semina au warsha kwamba kuna kitu cha kujiandaa kila mmoja wetu afanye, kuweka kwenye matendo ndani ya maisha yetu ujumbe kutoka waraka wa Baba Mtakatifu Laudato Si. Tunaweza kufanya hapa mwanzoni tunapojuta dhambi zetu, tunapotambua kwamba kuna upungufu katika maisha yangu, pale ambapo Baba Mtakatifu anatukumbusha, anatufundisha na anatualika kutenda vizuri, kuangalia mazingira, lakini katika hali halisi, yani katika integrity, ujumla wake. Bila shaka kuna mambo ambayo mimi nafanya na hayalingani na mafundisho hayo. Tunapojuta dhambi, sambamba na hayo tuingie katika hali ya kuangalia sasa, naomba msamaha, lakini naweza kutoa au kufanya maamuzi gani ili nibadilishe tabia yangu isiyofaa. Na wakati wa kipindi au tuseme kwenye kipindi cha sadaka, au tunatumia ile dakika, si dakika, sekunda chache tu na kukaa kimya, kila mmoja anatoa ahadi mbele ya Mungu kwenye ukimya wake, mimi nafanya kitu kama hiki. Basi sasa hivi kwa unyenyekevu, kama anavyotufundisha Mtakatifu Francisco, tunajiandaa kuadhimisha misa hii takatifu kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa kutafakari na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Sifa zote ziwe kwako Mungu, kwa njia ya ndugu yetu Mtakatifu Fransisko aliyeishi Injili na kugeuzwa kuwa sura hai ya Kristo. Utuongeze kwa nguvu ya Roho wako ili tuwe waaminifu kwa Injili na kuwa Kristo kwa wote tunaokutana nao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Katika maisha yake alijenga upya hekalu na kulijengea ngome. Wakati wake kisima cha maji kilichimbwa, hifadhi ya maji kubwa kama bahari. Alifikiria namna ya kuwaokoa watu wasiangamie, akauimarisha mji kuukinga na mashambulizi. Alikuwa kama nyota ya asubuhi mawinguni, alikuwa kama mwezi mpevu. Alikuwa kama jua linapoangaza juu ya hekalu la Mungu mkuu, kama upinde wa mvua unaong'ara katika mawingu. Neno la Bwana. Unilinde, e Mungu, maana kwako nakimbilia usalama. Namwambia Mungu, wewe u mwana wangu, sina jema lolote ila wewe. Namsifu Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza usiku, dhamiri yangu yanionya. Namweka Mwenyezi Mungu mbele yangu daima, yuko pamoja nami wala sitatikisika. Wanionyesha njia ya kufikia uhai, kuwako kwako kwanijaza furaha kamili. Katika mkono wako wa nguvu nana mema ya milele.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Mimi sitajivunia kamwe chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kwa njia ya msalaba huo ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami nimesulubiwa kwa ulimwengu. Kutahiriwa au kutotahiriwa si kitu cha maana, ni kuwa kiumbe kipya. Wanaofuata mwongozo huo nawatakia amani na huruma. Amani na huruma kwa Israeli, watu wa Mungu. Basi sasa mtu yeyote asinisumbue tena, maana alama nilizonazo mwilini mwangu ni zile za Yesu. Ndugu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Amina. Neno la Bwana. Kilio.
Tulizwa rohoni mwenu. Maana nira yangu niwapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Nakushukuru Baba, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. Amani na salama. Maneno haya machache kutoka Injili na ambayo yanatumia ni Yesu mwenyewe, yanaendelea kunifundisha kitu ambacho ni cha lazima kufanya kila wakati unaposimama, labda kama mimi sasa mbele yenu naanza kuongea, na inapaswa labda ninyi kusikiliza maelezo au mafundisho mengine hayo yanayohusu, yanayolingana na neno la Mungu tulilopokea kwa kusikiliza vizuri, na vile vile kwa adhimisho la sherehe ya siku ya leo. Kila wakati tunapopata fursa ya kusimama mbele ya wengine, basi unyenyekevu uwe mkubwa sana, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema tukiingia kama yeye kwa unyenyekevu tunaweza kupata mwanga, na mwanga unaweza kutusaidia sisi na wengine. Basi nakumbuka niliangalia movie moja ya maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi, na kama unavyojua katika maisha yake, angalau wengi wanajua maisha ya Mtakatifu Fransisko, alifika hali ambapo alikuwa na shida kubwa na ndugu zake. Yaani yeye anafundisha unyenyekevu, pole, ufukara na kuwa nini kila wakati mdogo mdogo, lakini kati ya wale ambao wamejiunga shirika kuna watu wakubwa ambao wamesoma chuo kikuu na mambo mbalimbali, anapinga kiasi maisha yake. Sasa wewe uendelee na maisha yako, sisi tunaona shirika liendelee tofauti. Basi yule ambaye ameandaa ile movie ameweka Fransisko kati ya watu hawa wote Ambaye anaangalia chini, anachora chini pembeni, anaanza kusema, ndugu zangu, mimi nakumbuka na nampenda sana mmoja ambaye alikuwa anatoka Nazareti kweli, hajawahi kwenda kusoma chuo kikuu au shule ya juu. Alikuwa anaongea juu ya Mungu tu bila kusoma, lakini watu wanamuelewa, wote wanafuata. Basi mimi naona sisi tuwe kama yeye, tukumbuke tunapotoka na hali yetu ya kwenda mbele si kupanda, ni kwenda chini, kama yule ambaye namkumbuka anatoka Nazareti. Wote ambao walikuwa wanampinga Fransisko wanaanza kunyamaza, hawana neno lingine la kusema, basi mambo yanaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunajua tunakusanyika hapa kwa adhimisho la Mtakatifu Fransisko wa Asizi kama ufrada, na ni desturi yetu basi hata kusikiliza kidogo mafundisho machache na kukumbushana, sawa eh? Mimi sipo hapa kufundisha sana, ni kama tukumbushane tu mambo ya msingi kidogo tunaweza kutafakari siku ya leo, hata baada ya utangulizi wa ndugu John Sule juu ya ujumbe kutoka waraka Laudato Si. Na leo ni zamu yangu, si kwa bahati tu tuseme, mimi naweza kusema mbaya, wengine wanaweza kusema tofauti, lakini aliyemwalika alikuwa mwingine, sawa eh? Alikuwa kama mara nyingi tumezoea sana kuwa na baba askofu siku ya leo, na ni kwa sababu ni siku ya pekee, na yeye pia anapenda sana kuwa pamoja nasi, lakini seme hayumo jimboni, sawa. Kwa hiyo basi mmoja wetu afanye achukue fursa hii, na imetokea kwamba ile kura imefika mpaka kwangu, sawa. Nimeangalia kidogo na ndugu shule aliniambia basi kwa sababu ni wewe usisahau Laudato Si, kaniambia. Sasa mimi niongeze nini baada ya mafundisho yake, najiuliza, sawa. Na sikujua hata ni nani walengwa wa siku ya leo. Nadhani ni kuna ndugu wengi, masista, jeshi la masista, sawa. Na basi naangalia mazingira tofauti kidogo, kuna wanafunzi wengi siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze kusema chache machache kutoka neno la Mungu ili tu haya machache yatusaidie kuingia au kuendeleza yale ambayo yanapatikana pia katika mada kuu ya leo Laudato Si. Joshua Ben Sira. Niliposoma nimetambua kwamba Joshua Ben Sira anapotaka kusema vizuri juu ya ni kuhani mkuu na mfalme wa Wanaisraeli, sawa, alikuwa anaitwa Simoni. Anatumia ili aweze kusema vizuri juu yake, anamfananisha na viumbe vya ulimwengu, na muumbaji tunajua ni nani, sawa eh? Tunajua ni nani. Kumbe ameangalia, labda ametambua kwamba hakuna kitu kinachopatikana katika dunia hii kwa kusema vizuri juu ya mtu ambaye anapaswa kuwa na sifa fulani au kusisitiza mambo yake mazuri kuliko kutaja viumbe vilivyoumbwa na Mungu mwenyewe. Na Mtakatifu Fransisko wa Asizi tunajua kwamba ametuachia sala ambao ni utenzi, wimbo, sawa, kwa kutaja pia viumbe vya kimungu, kwa sababu Anayejua na kufanya na kukamilisha vizuri vyote katika dunia hii ni Mungu Baba tu. Na amesema kwamba yule ni kama nyota, kama mwezi, siku ulivyo mpevu, na tunajua tunapenda sana kutangaza kule mbinguni, na kama jua ing'aapo, kama upinde uangazo katika mawingu ya utukufu. Hakuna binadamu ambaye amefaulu kutengeneza upinde mpaka leo, sawa eh? Mungu tu anatuonyesha mara kwa mara katika dunia hii. Kwa hiyo basi inatuambia kwamba hata Mtakatifu Francisco alipotunga ile wimbo au tenzi juu ya viumbe vyote, yeye alijifunza kutoka Biblia. Na katika Biblia kuna mifano mingi ambapo viumbe vinatumika kwa kusema vizuri na kwa kusifu Mungu. Hata wimbo wa Nabii Danieli tunajua inafanana sana. Na Francisco anarudia anapotupatia mifano ya sala yake, anatumia maneno moja kwa moja kutoka neno la Mungu, kutoka maandiko matakatifu. Katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalati, anasisitiza kitu kimoja pale ambapo Paulo anasema, mimi sipendi kujisifia kitu isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo mimi ninaweza kuwa kiumbe kipya. Na umuhimu, kilicho muhimu ni kuwa kiumbe kipya. Ni kama kusema tutambue kwamba sisi tumeumbwa na Mungu na upya wetu lazima uwaonyeshe wengine ishara ya Mungu mwenyewe. Anaendelea anasema nini? Mtu asinisumbue tena pale hapo nilipofika, kwani ninazo alama za Yesu mwilini mwangu. Na ile alama yeye anasema inasisitiza, inaonyesha kwamba yeye ni mali ya Mungu, yeye anatoka kwake Mungu, na mtu akimuona apate kama ishara. Msalaba ni ishara na alama ya kusaidia kujua Mungu. Labda tunaweza kujiuliza sisi, je, mimi na wewe ninayo alama inaonyesha kwamba mimi ni mtu wa Kristo? Mimi ni mali yake? Nitafute alama hizo kwa sababu inasaidia sana katika maisha yetu. Na tunajua hata Mtakatifu Francisco alipewa zawadi hii kubwa ili ukimwona umkumbuke na umuone moja kwa moja Yesu Kristo. Katika Injili basi Yesu anatualika, njooni kwangu nitawapumzisha. Na katika kusema njooni kwangu nitawapumzisha ni kwamba inatuonyesha umuhimu ya kufika kwake na kufanana naye na vile vile kuwa kama yeye, kwa sababu kwake kila kitu kinaendelea vizuri. Tukiunganisha kidogo ujumbe kutoka neno la Mungu na Laudato Si. Basi katika ujumbe wa Baba Mtakatifu alipotuandikia barua hii Laudato Si, kuna mengi yanayohusu maisha yetu, lakini si kama mambo ya nje. Yote yana msingi katika neno la Mungu na katika pia mafundisho na mfano wa Mtakatifu Francisco wa Asizi.
Tumeambiwa leo tuko kwenye dunia hii. Dunia hii ni kazi ya Mungu, na si kazi ya Mungu tu, inaitwa makazi yetu ya pamoja, common house. Mungu ametutengeneza, ametujengea nyumba na ametukabidhi. Hiyo ni dunia. Hiyo ni ujumbe kubwa sana katika Laudato Si. Mungu ametujengea nyumba, ametukabidhi ili tuishi wote pamoja. Kwa hiyo dunia ni kwa wote. Asante vijana kwa ile igizo na kwa nini kuhamisha uchafu. Uchafu wetu tunakabidhi mtu mwingine, sijui ikiwa ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anatukabidhi yale mazuri ili tuwakabidhi pia wengine. Mungu ametujengea nyumba. Tunasoma katika waraka huu, sisi anasema au tunasoma sisi sio Mungu, sisi sio Mungu. Ulimwengu kulikuwepo kabla yetu sisi na tumekabidhiwa. Kwa hiyo jambo hilo tu, fundisho dogo tu sana, inatusaidia basi kuangalia maisha yangu na tabia zangu na matendo yangu, nafanya nini katika maisha yangu ikiwa nimekabidhiwa kitu kikubwa na kizuri kama hiki kutoka Mungu mwenyewe. Na katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema sasa baada ya uumbaji, anasema kulima na kuitunza bustani ya ulimwengu. Hiyo ni kazi ametukabidhi, kulima na kuitunza, si kuchafua. Katika Zaburi tunasoma mara nyingi kwamba nchi ni yake Bwana na dunia na vitu vyote vilivyomo ni vyake na kadhalika, na tunaendelea katika hayo yote. Kwa hiyo tunaambiwa kufanya nini katika dunia hii? Sisi tumekabidhiwa kwa kusimamia yote, si kuwa wamiliki. Tunasimamia, sisi si wamiliki wa dunia. Tunaambiwa kushiriki na kushirikisha yale yote tuliyo nayo, si kukusanya tu. So binadamu kama binadamu, mara nyingi sisi tunafanya nini? Tunakusanya, tunakusanya, tunakusanya na tunaweka pembeni, tutumie tusitumie, tunakusanya. Sawa. Wakati wa kushiriki ni vigumu kidogo. Ikiwa sina mpango au fundisho au msingi kwenye Biblia na kwenye Mtakatifu Fransisko, nashindwa kushiriki. Mtakatifu Fransisko anapoongea juu ya ufukara, si kwa sababu yeye hapendi maisha nzuri. Hapana, amejifunza kwamba yote aliyopata na anaendelea kupokea yanatoka kwake Mungu. Kwa hiyo kazi yake ni kufanya nini? Ni kumrudishia kwake Mungu kwa njia mbalimbali, kwa kushirikisha, kwa kushiriki kwa wengine. Hiyo ni jambo la msingi na maana ya msingi ya ufukara ya Fransisko. Mungu tunasoma ameandika kitabu kizuri. Ameandika kitabu kizuri sana ambacho herufi zake ni wingi na vitu vilivyoumbwa na vilivyomo ulimwenguni. Sasa uumbaji wote ni kama kitabu cha kusoma. Sisi tunapenda kuwa na vitabu, hata shuleni vitabu ni vitu ambavyo tunavyohitaji na tunatafuta sana. Basi tunaweza ita kile kitabu kizuri alichotuandikia Mungu tunacho katika maktaba yetu. Labda hatuna nafasi kwenye maktaba, lakini tujifunze kusoma kitabu hiki pale popote tunapotoka, tunapokwenda, kwa macho tunasoma. Tujifunze kusoma kitabu hiki cha uumbaji. Ni Mungu ametuandikia kitabu hiki ili tuweze kuelewa mambo mengi. Kuna kitikio tuseme ndani ya barua hii ya Laudato Si ni kama hiki: kila kitu kinahusiana na kingine, kila kitu kinahusiana na kingine, hakuna kitu ambacho kinabaki peke yake. Kwa hiyo tunapoanza kusoma, tunapojifunza kusoma kitabu hiki cha uumbaji, tunaweza pia kwa kuona vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu, tunaweza kuvutwa na kutumia maneno mazuri tena ya Mtakatifu Fransisko katika utenzi wake au sala yake. Tunaweza kuimba pia, naona sasa macho yetu yanaenda chini sana. E Mungu mkuu, Bwana Mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Na tunaendelea, tunaweza kuimba, lakini basi muda inaenda sawa. Nikiona macho tena nitatafuta wimbo mwingine, sawa. Tunaweza kusema usifiwe vitu vyote, nani ndugu jua, dada mwezi na nyota, sivyo? Kaka upepo, dada maji, ndugu moto, mama ardhi au mama dunia na kadhalika na kuendelea. Kwa hiyo kuna ujumbe huu hatuelewi, sawa, lakini kuna maana kubwa, na Mtakatifu Fransisko alielewa vizuri mpaka amesema hiyo ni maisha yangu, kupunguza yote, kwa sababu kwa machache tunaweza kuwa na furaha. Ikiwa tunaendelea kutafuta kutafuta, hatuwezi kutosheleza hata kidogo. Kila wakati tunatafuta zaidi. Punguza, tutakuwa na furaha na amani. Namalizia na neno nimepata na inalingana na adhimisho la sasa hivi la Ekaristi Takatifu kuhusu uumbaji au Laudato Si na Ekaristi Takatifu. Tunasoma hayo machache. Ya kwanza, tunajua Ekaristi Takatifu kwa sisi sote ni chemchemi na kilele cha maisha yetu, hatuwezi kuweka pembeni. Basi Ekaristi unafanya nini? Huziunganisha mbingu na dunia. Mbingu na dunia. Dunia inatoka kwake Yes, Mungu mwenyewe ambaye anakaa mbinguni. Sawa, unaunganisha mbingu na dunia na huvikumbatia na hupenya viumbe vyote. Kwa sababu gani? Ulimwengu uliotokana na kazi ya Mungu unarudi kwake kwa njia ya ibada takatifu. Katika mkate wa Ekaristi, uumbaji unaelekea kwenye hali ya utakatifu, kwenye karamu ya harusi ya Bwana, kwenye muungano wa Mungu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika tuseme hivyo, Ekaristi Takatifu ni chanzo cha nuru na motisha kwa ajili ya kazi zetu za mazingira inayotuongoza tuwe kweli watumishi wa uumbaji wote kwa ujumla. Ujumbe huu wa mwisho na tuweka katika kweli kuunganisha yale yote tunayofanya yatakatifuzwe na yarudishe kwa Mungu watakatifu kama kila mmoja wetu. Labda tuangalie kidogo katika nyumbani kwetu kama ufrada, Kama ufrada. Ufrada ni mwaka mzima tunakusanyika, tunaangalia jinsi ya kuweka uhai mpya, sivyo shule? Ufrada, ufrata, Tunaona kwamba mambo yameenda chini kidogo au tumesahau, ni kama tunajitocheza sisi wenyewe, kila mmoja tumesahau kile kinachotuunganisha, yaani Mtakatifu Fransisko. Baba Mtakatifu anatualika kwa kumwangalia Mtakatifu Fransisko, basi tuwe na umoja wetu, na umoja wetu unaweza kama alivyofanya Mtakatifu Fransisko hata siku ya leo, unaweza kusaidia kufanya mabadiliko pale ambapo yanatakiwa kwa kutumia ekolojia halisi, integrity of ecology. Mtakatifu Fransisko tumtumie vizuri, tumtumie vizuri wote, ili tufanane na Yesu wa Nazareti, na vile vile tufanye nini? Tufike kwa Yesu Kristo mwenyewe mbinguni. Amani na salama. Misa ya leo ni misa ya sherehe, kwa hiyo tunaendelea kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, apaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amen. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Ee Bwana, tunaruhusiwa, kila mmoja anaweza. Naona kwamba maombi hayamo, lakini machache tunaweza kupata kati yetu. Pale ulipo, paza sauti basi.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema na upendo wako kati yetu sisi. Tunajikabidhi mikononi mwako tukikuomba utujalie tuwe wajumbe wako wa kutangaza neno lako na kutunza mazingira. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya Baba yetu Mtakatifu Fransisko, tunaiombea dunia amani. Tunaomba uifanye dunia hii iwe sehemu ya kila kiumbe kuishi kwa utulivu na usalama. Uitazame kwa huruma nchi yetu ya Tanzania. Wewe unajua yote, tunaomba uongoze yote kadiri ya
Sherehe ya baba yetu wa Kiserafi Mtakatifu Fransisko, tunajiombea umoja, mshikamano, upendo na yote mema kwa ajili ya Wafransisko wote. Ee Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko, tuombee ili tuweze kutunza mazingira yetu na tuweze kuwatunza watu wote. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, tunamwombea Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na viongozi wote wa kanisa. Waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aendelee kuwapa mwanga, waweze kuwa amani kwa wale wanaowaongoza. Ee Bwana.
Tuombee marehemu wetu. Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba yoyote kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu muumba wa vitu vyote, pokea vipaji vyetu na sifa zetu, utugeuze kwa neema yako ili kama Mtakatifu Fransisko tukutumikie kiaminifu na kuimba sifa zako sasa na hata milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki kuungana na viumbe vyote katika kukusifu na kukushukuru wewe uliye muumba wa ulimwengu, tunapomkumbuka Mtakatifu Fransisko. Akisukumwa na Roho na kuongozwa na Injili, Fransisko alitafuta kwanza uongofu wake mwenyewe na akawa kielelezo kwa wote. Akitamani kuwa shujaa, akawa mtangazaji wa amani. Akimwiga Kristo, akawa mmoja wa wafukara. Akimkumbatia mkoma, akajifunza namna ya kupenda. Akiona viumbe, akamtukuza Muumbaji. Akiishi maisha ya udogo, akakuwa hadi kufikia kilele cha utakatifu. Mabadiliko yaliyoanzia San Damiano yalikamilishwa kwenye mlima La Verna. Ee Mungu mkuu, tunastaajabu tuonapo nguvu ya neema yako ikitenda kazi katika moyo wa binadamu. Tunajiunga na malaika na watakatifu katika kutangaza utukufu wako tunapoimba.
Takatifu, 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 Bwana Mungu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi,
Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Fransisko Asizi, baba yetu ya Kiserafi, Mtakatifu Clara na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
kama Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaike na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako. Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani, utujalie, tujalie amani. Utujalie, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Mungu, tumaini letu na wokovu wetu, tukivutwa na mafumbo haya matakatifu na kwa mfano wa Mtakatifu Fransisko, utujalie tutafute kwanza uongofu wetu na kuwa mashahidi hai kwa wengine kwa nguvu ya neema yako inayotubadilisha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.